Agizo kuu la Mungu linasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 na 16. Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Sasa rudi kwa watoto. Unambatiza mtoto kwa dhambi ipi? Kwa sababu mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Mtoto naye ni kiumbe, si ndio? Mtoto ni kiumbe, sio kiumbe? Aaminie na kubatizwa. Kwa hiyo natakiwa injili inayohubiriwa aamini. Kwa hiyo mletee mtoto hapa nimhubirie injili ili aamini nimbatize. Halo? Nani ana mtoto hapa? Nafundisha juu ya ubatizo wa kibiblia. Nani ana mtoto? Hakuna katoto hata kamoja. Leta viwili vitatu hapa. Tuwapige gospel hapa waokoke. Tuwabatize ili waokoke. Si ni viumbe? Nendeni ulimwenguni kote mkahubiri kila kiumbe. Weka watoto hapa niwahubirie injili. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 11. Njooni kwangu ninyi mlemewao na mizigo. Unajua unaweza ukafanya kama ni mzaa, lakini watu wengi wamepotoshwa, wanaacha maana ya Mungu anavyomaanisha, tukaingiziwa vitu vingine. Si ndio? Sasa huyu anataka injili. Biblia inasema Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na mimi Yesu nitawapumzisha. Tubu dhambi yako. Kama umekunywa pombe, umesema uongo, tubu dhambi. Ndio maana unalia, una dhambi. Tubu. Yesu atakupumzisha. Anasema nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi, atawapa raha nafsini mwenu. Si mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Mnangojea nini? Sema amen. Wananisikia? Hata wananishangaa. Haya, wacha tuishi. Anayetaka kuokoka aje hapa. Sasa Bwana yuko hapa, njoo muokoke. Haleluya. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema. Njooni wenye dhambi. Yu mwema Yesu. Msisumbue watoto. Watoto, Biblia inasema watoto wadogo kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Na mtu asipoongoka kama mtoto hata uona ufalme wa Mungu. Watoto kama hawa, Biblia inasema katika kitabu cha Luka, Simeon ambaye alikuwa ni kuhani alipopelekewa juu ya Yesu Kristo, ni mtoto mchanga hajijui, aliwabariki pamoja na wazazi wake. Kumbariki maana yake kumweka wakfu, kumkabidhi mikononi mwa Mungu aliyemleta duniani kupitia wazazi, ili atakapokuwa mtu mzima Mungu aanzishe maono anayoyataka juu ya yule mtoto kama alivyomleta chini ya jua. Twendeni juu Sayuni kwa Bwana. Twendeni kwa wazazi wenu. Njooni chukueni watoto wenu. Barikiwa watoto wazuri. Barikiwa watoto wazuri. Kae miaka mingi muishi. Makusudi ya Mungu mtakapokuwa watu wazima yakaonekane. Oh. Wana injili hao. Wapeleke. Wangapi wameelewa? Ndio maana kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 13 Yesu anasema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwaguse, msiwazuie. Watu wengi wanawazuia. Unapobatiza mtoto unamzuia, unamwingizia kitu kingine. Umesoma wapi hiyo Biblia? Ndio maana mimi nasemaga waache, huenda ni utaratibu wao.
Lakini sisi tunajifunza juu ya ubatizo wa nini? Wa kibiblia. Watoto wanabarikiwa, wanakabidhiwa mikononi mwa Mungu. Kama Mungu ulivyomleta ndivyo Mungu ambavyo tunakukabidhi. Uongoze fahamu za wazazi, kuwalea mpaka watakapokuwa watu wazima, ndipo watasikia Injili na watafanya maamuzi binafsi wao kumpokea au kumkataa awe mwokozi wao. Na wakimpokea, Mungu anataka wabatizwe, wajazwe Roho Mtakatifu, watembee pamoja na Mungu katika maisha yao.